Siri ikifichuka, nafsi ya mtu ni jumba tena lenye giza totoro. Siri ina bahati mbaya, wapi nilikokosea? Nikijaribu kufichua, hawataki kunielewa. Mimi bado bado inanyong'onyea. WinguLaSiri limetanda kitani kwetu jama, ndugu na dada na baba na mama wako kwenye siri. Mapenzi siri siri, maisha ni.
Habari ya boss?
Yeah, vipi?
Yeah, mzuri sana.
Kuna tatizo?
Hakuna tatizo, lakini nilikuwa nataka tu kuongea hapo tu na wewe.
Ah, niambie.
Unaona ile ukuta wa nyuma hapo, uketi ya nyuma? Hiyo ukuta imepasuka mahali, alafu inarenga.
Kurenga ndo fanya.
Yaani ukuta imeshikwa na earthquake, yaani inatetemeka, inaweza anguka wakati wote.
Oh, kweli nilikuwa nimeiona kitambo. Lakini kumbuka ndo balaa sababu na mambo mengi kichwani. Sasa tufanyaje? Utatengeza ama utafute fundi?
Boss, tuite tu fundi. Juu mimi maneno ya simiti. Tangu mtoto wa ndugu yangu akule simiti akidhani ni ukali akakufa, nilichukulia simiti bond. Sishikange simiti, tafuta tu fundi.
Haya sawa. Sasa kesho asubuhi kitu cha kwanza tutamtafuta fundi na hapo mtatengeza, mkimaliza mtaniambia pesa ngapi. Sawa?
Sasa sawa.
Haya sawa. Una lingine?
Ah, sina lingine. Asante.
Sawa, wewe rudi kazini.
Asante. Asante. Asante kabisa boss. Kukuwa na mkubwa kama huyu. Nasema tu neno nachukuliwa mara moja. Next nitakuomba ile pombe kwenye kuku wangu. Unakuwa clever.
Sijafungua mlango.
Hey, good. Naona umekuwa na adabu. Niambie.
Usifungue mlango. Oh, Rina, tunaweza ongea kama tumeketi.
Leo nimejisikia tuongee nikiwa nimesimama.
Okay, Rina, I'm sorry. I mean, I'm really sorry.
Yaani wewe Tony, ulifanya mambo haya yote ukijua hakuna jambo ambalo nitafanya kwa maana nakupenda.
Hapana, I know. This may sound stupid, but Rina, I really love you.
Imagine I saw you two kissing. And hakuna kitu ambacho ulifanya. Nikakupigia simu hata huku call back.
Pole. But kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Kitu gani?
Nilikuona na mwanamume mwingine kule kwa club.
Mwanaume gani? Nasikia nimechoka.
So umeona tuongee kama tumeketi.
Ni kama umekuwa mbali sana.
Yeah, I was in a meeting with a certain client. The case I was telling you about.
The old lady from Mumias.
Yes. It was so tough, but I think we can get justice.
That's nice, that's nice. So have you finally gotten to meet Caren?
Oh, I think we should not take this as a joke because this lady knows what she wants. And it seems she has everything that can get you behind bars.
So what do you suggest we do? Because I do not want to go to jail.
You see, she's saying that you should have a DNA test between you and the child.
I think that is what we should do. Sababu nataka ukweli ujulikane.
I also thought so, because if that is what can get you out of the mess, then it works.
And by the way, do you know that Catherine came to my office today to warn me?
What?
She told me to stop pushing her too much with my revenge mission.
You see, you should be very careful with that lady because sifa zake nimezisikia.
Nothing bwana.
I'm going on with my plan. That family ruined my life. And so I'm just not going to sit and watch them enjoy. Never.
It's okay.
Yeah, and Magereza alinitumia picha of her and that Pastor Samuel kissing.
Yeah.
If that goes public,
So you want to blackmail?
No blackmail. Nataka tu wapoteze kama vile mimi nilipoteza mzazi wangu.
Oh, my friend, nakusikiza lakini tunahitajika kuwa makini sana because you know you have two enemies in that house.
Yeah.
Yes.
Hey, sawa. So what do you say? I was going home. Sijui twende sote.
Yeah, sawa, no problem.
Ah, sawa.
Yes.
Right. Yeah. Ufunge mshipi bwana. Unajua ni muhimu kufunga mshipi.
Sasa mwanamke leo ameamua tu anipigie simu.
Oh, hello Sally.
Hello. Na sasa umeamua aje? Si ulikuwa unipigie simu?
Nitakupigia saa tuwezi ongea.
Kwa nini?
Hakuna.
Uko na nani hapo? Rina, haki ya Mungu usiniambie mwanaume alilala kwa hiyo nyumba.
Sally, nitakupigia, sawa, nitakupigia baadaye.
Ako hapo, si ndio?
I'll call you later. Bye. Bye. Bye.
Alafu kinanikatia simu.
Ni nani anakukasirisha asubuhi hiyo?
Ni best yangu ananiudhi tu. Acha. I have to go now.
Kwani hutakunywa chai?
Niko poa. Asante.
Ah, basi niende chai.
Mom, jamani.
Wewe nipe chai. It's long since you served me.
Okay, it's okay. But unajua sasa nimechelewa. Na ni stress tu sasa hivi.
By the way, kazi yako inaendeleaje?
Iko poa. Naendelea poa. Unajua tu kawaida ya biashara.
Ng'ang'ana tu mwanangu, pole pole tu itashika. Asante.
Si naweza enda sasa?
Na brother yako umemwona?
Yeah, alikuwa ameenda morning run. I'm sure sasa ana freshen up tu. Kwa nini?
Yaani ndugu yako naye morning run ya kazi gani? Kwani kuna weight gani ana lose?
Unajua lazima lose weight. Unajua siku hizi si tunapenda watu wako physically fit.
Sawa, inaelewa. Najua ni mambo yake ya uzunguni.
Yeah. Ni sawa, sasa si mimi niende.
Sawa, wewe kuwa na kazi njema.
Alafu Ken akimaliza umwambie tutapatana huko kwa shop.
Sawa.
Okay, sawa ma. Bye.
See you.
Tutapatana jioni.
Poa.
Okay, bye.
Ah, habari mama.
Nzuri.
Poa.
Tulikuwa umeenda morning run.
Yeah.
Sasa hiyo ni weight gani unakata?
Mom, nilikuwa nimegain weight. I have to work out.
Na si ni lazima ugain weight. Kwa sababu sasa uko nyumbani, hauna kazi ya kufanya. And by the way, nilikwambia utafute kitu ya kufanya na hadi sasa hujaniambia kitu.
Ah, mom, nilikwambia nitakwambia. For now I'm looking at different options.
But unajua time is not on your side. Rika zako sasa wako na watoto watatu. Usicheke.
Hey, Mom, seriously?
The two of you need to find something to do.
It's okay, nitatafuta.
Angalieni dada yenu aliacha kazi sasa ako na boutique.
Mom, biashara si kitu ya kukimbilia tu hivyo, iko na logistics zake za kufuata.
Najua. But time ndio hatuna. We need to grow as a family.
I know that. Nakata. Wewe uongei kwani?
Sitaki maneno mengi. I'm tired.
Ati umechoka. Umechoka na nini na kila saa kila siku uko tu kwa simu? Kuna online job ulipata?
Mom, sina haja ya mambo yako. Just leave me alone.
Kuna online job yenye ulifanya?
Na hata mimi sina nguvu yako saa hii asubuhi. Na hata hivyo nimepoteza appetite. Acha mimi niwashe, niko na meeting kule kanisani.
By the way, mom, kuna kitu nilikuwa nikuulize. Mbona siku hizi fellowship zinafanywa kwa nyumba ya pastor?
Unajua wewe ungekuwa unakuja kanisani, ungekuwa umejua kwamba church ilipakwa rangi.
Nitakuja church.
Na mbona tusiende hata saa hii?
Ah, sasa hivi mama, nataka kuna shughuli fulani nataka kwenda kuangalia.
Sawa, nyinyi kunyweni chai. Acha mimi niende zangu church.
It's okay. Kare. Uko mkali sana, shida ni?
Oh, unataka nikwambie ni siko sawa ndio uridhike, si ndio?
No, I'm just asking. Nataka kujua what's wrong with you.
What if I say nothing?
It's okay. Say. Hey. Bye.
Sara, nimekuletea sahani zako ndio hizi, uende uoshe. Na nikuulize, kwani leo hizi mboga uliamua tu kupatisha na chumvi?
Mimi si bibi yako. Utaanza kujipikia ugali mwenyewe. Nimechoka.
Tumechoka? Nikiingia kwa hii jikoni leo kujipikia ugali mwenyewe alafu posa nipate hapo. Nini itafanyika?
Mimi huona watu wengine wakinywa chai kavu na wako sawa. Sasa wewe ni wa wapi wewe?
Kwa uno. Mimi ni hapa Kakamega, hapa tu chini Mumias. Unasema eti mimi napenda ukali, napenda ukali. Ukali ndio napenda mimi. Sasa nifanye aje?
Sasa utaanza kujipikia.
Kujipikia? Nikianza kujipikia na wewe utajitolea kusiaka korokoro 5 kwa wiki. Na nikuulize Sara, kwa nini umekunja uso namna hii?
Si ni kijana wa mtu.
Kijana yupi? Huyu Ken?
Sasa nani mwingine kama si Ken?
Yuko wapi anakuja?
Akuji, amekataa kuchukua simu zangu.
Na nishangaa sana wakati mwingine. Alikuja hapa ukamfukuza. Sasa unaanza kulia ati ashiki simu zako.
Yes, nilimfukuza lakini si kumwambia asichukue simu zangu. Hata hivyo wanaume inafaa mkuwe na bidii. Unafukuzwa unarudi tena unafukuzwa.
Sasa unataka arudi. Na hutaki bosi amuone. Sasa ingine anachanga zichokusi.
Mimi nataka tu achukue simu zangu tuongee.
Nakumbuka kikuomba namba kwa kataa kumpatia.
Wewe hata hakuna kitu tunasaidiana hapo. Hebu enda huko gate.
Hii wanawake kama hii wasichana hii. Utamtasaidia namna gani? Mnapembelezwa muoni. Mtu anakuja hapa na kupembeleza, yeye anaanza kulia ati anipikiangi simu, anifanye nini? Na nimegundua kitu kimoja kwa wanawake. Wakisema no, inakuanga yes. Akisema yes, na inakuanga no. Unaanza kuniambia chakula, chakula, chakula. Chakula gani chakula? Chakula inanukanga moshi hiyo. Chakula iko na tandras. Na kulanga na tumbo inaniuma na navumilia. Look at me, Apollo at you. Stupid na chakula, chakula.
Ken, mbona unashtuka hivyo? Kwani kuna nini?
Sarah amenicall hapa. Missed call 3 na sijashika. I have to go.
Sasa hivyo ndio umeenda?
Ah, narudi. Dakika kama 10 tu.
Hey, kweli mapenzi. Mapenzi yatakuja kumaliza watoto wa Solomon.
Siri si siri ikifichuka, nafsi ya mtu ni jumba tena lenye giza totoro. Siri ina bahati mbaya, wapi nilikokosea? Nikijaribu kufichua hawataki kunielewa. Mimi bado bado inanyong'onyea. WinguLaSiri limetanda kitani kwetu jama, ndugu na dada na baba na mama wako kwenye siri. Mapenzi siri, siri, maisha ni siri.